Umeyataka wewe, mimi nipagawe, kutwa nzima niwe na kuwaza wewe.
Nataka wewe mimi nipagawe,
Ai.
Menifanya nifukuzwe kazi kukuwaza wewe baby.
Uh-huh.
Chakula kwangu hakipiti, watoto wakuone wao,
mami
Ay, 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 ay.
mawazo yananizonga, kutwa nzima na kuwaza,
nizonga,
Ay, ay, ay.
watoto wanateseka, malezi yao wanayakosa. Umeondoka umeniachia watoto Maria,
Maria nalia,
mimi mwenzako nitalea na nani Maria?
Maria nalia,
Umeondoka umeniachia watoto Maria,
Maria nalia,
mimi mwenzako nitalea na nani Maria?
Maria nalia. Noma sana back in the days Maria.
Hey.
By the way, ABBY SKILLZ, mnamo kama kwenye mwaka 2003 nadhani ndo joint yako ya Nakupenda featuring Dully Sykes ilikuwa kama official release hivi, na ni moja kati ya ngoma ambayo ndo ilikutambulisha kama sikosei, Nakupenda.
Yeah.
Lakini baada ya hapo zikaja hit song nyingi, ikaja ngoma kama Maria.
Yeah.
Kwenye hii nyimbo tumeona kuna Mr Blue tayari kidogo alikuwa yupo kwenye game, lakini Ali Kiba ni ngoma ambayo kama ilimtambulisha hivi.
Yeah.
This week ilikuwa ni birthday party, unajua, ya ABBY SKILLZ, lakini kitu ambacho sijakitegemea na sijui ni nini ambacho kilitokea ni by the way Mr Blue alimpost, lakini sikuona Ali Kiba amempost ABBY SKILLZ.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Na kama tunavyofahamu watu wengi tumeanza kuiona safari ya Ali Kiba kimziki kupitia Maria ambayo ni nyimbo ya Abby Skills.
Mm-hmm. Abe Skills.
Alipewa verse kidogo kusema kama mdogo wangu njoo kaa kwenye verse ni kubless.
Tufanye jambo. Mm-hmm. Mm-hmm.
ABBY SKILLZ, nataka kufahamu hii wewe umeichukuliaje bro?
Unajua sisi binadamu na tunaishi na hatujui siku yetu lini.
Yeah, sure.
Unajua kila kitu kitakuwepo na kitakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kila kitu kinapangwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Kiukweli zimekuja comment nyingi, simu nyingi nimepigiwa na watu mbalimbali, simu za nje, za ndani, hapa hapa Tanzania, lakini nikasema kwa sababu Ali ni mdogo wangu, Blue ni mdogo wangu na tumetoka mbali.
Yeah. Yeah.
Sisi ni kama family kabisa.
Yeah, sure.
Mm-hmm.
Sio marafiki, ni family.
Yeah.
Mama yake Kiba ndo mamangu mimi, mama yake
Yeah.
Mm-hmm.
Blue ndo mamangu mimi, mamangu mimi ndo mama yake Kiba ndo mama yake Blue.
Yeah. Yeah.
Yes.
Lakini kwamba nilianza kumtumia Ali na nikampigia simu Ali, Ali akasema haina shida, wewe kaka yangu bwana, tumetoka mbali sisi, unaona.
Okay. Yeah.
Yeah.
Wa pili Blue. Lakini sasa kilichotokea sikutegemea, unaona bana. Lakini Blue akaanza akaandika caption yake, muasisi wa Bongo Flava na kadhalika.
Yeah. Sure.
Mm-hmm.
Na hata Blue aliniuliza vipi bwana, mbona jamaa hivi? Nikasema huwezi jua labda mambo mengi mimi kiukweli mimi Kiba siwezi kumlaumu kabisa.
Labda uko busy. Kile mambo mengi hayo msahau kaka yako kweli alikupa safari ya njia kwenye game. Mambo hayo mpaka unamsahau mtu ambaye amekupa,
Hilo hapo tungemwachia Ali Kiba.
mtu ambaye amekupa nani kweli jamani?
Hilo tungemwachia Ali Kiba.
Mimi kwa mimi unajua kumlaumu mtu inakuwa ngumu, unaona.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini sasa raia hawaelewi.
Kweli.
Raia hawaelewi, bwana mdogo wako vipi? Mimi nasema unajua ukishakuwa mtu mzima
Mm.
Yeah.
vitu vingi unakutana navyo. Sasa ukishakuwa mtu mzima lazima uvumilie, yani mengi yawe mabaya mazuri
Very true.
Mm-hmm.
yakumbatie.
Ukubwa jalala.
Mm-hmm.
Yakumbatie. Sasa wewe ukianza kublame bwana yule hivi afai, haipendezi.
Ukubwa jalala.
Nani?
Kabisa.
Jamani.
Kweli.
Hawezi kuwa mbaya kote.
Wewe mimi kiukweli namsifia na mazuri for real,
Yeah.
All right.
for real. Zamani alikuwa anaitwa Ali Kiba for real, na alikuwa na kundi lake linaitwa For Real, ambayo
Yeah. Yeah.
Okay.
Queen Darleen, Bonge la Nyau, Almasters ambaye sasa hivi yuko Zanzibar, na yeye mwenyewe na Abdu Kiba.
Yeah. Okay. Okay.
All right.
Ushanifahamu?
Yeah.
Okay.
Mimi nikamwambia basi tuandike hii nyimbo, hii nyimbo tumeandika kibarazani kwao.
Nyimbo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo 90% ile nyimbo ya Maria ameandika Ali Kiba.
Ya Maria ile.
Ameandika Ali Kiba.
Oh,
Mimi
Okay.
nice.
nimetoa chorus na melody na baadhi ya mistari tu, lakini 90% kaandika Ali Kiba.
Kaandika Ali Kiba.
Ushanifahamu? Wakati Ali Kiba kuandika ile nyimbo, nikamwambia sasa twende kwa Mr Blue.
Yeah.
Mr Blue, tuende kwa Mr Blue pale. Tukawa tunamwimbia, akasema bonge ya nyimbo.
Bonge la nyimbo.
Lakini udogo unamfahamu huyu.
Mm-hmm. Mm.
Nishakana Kariakoo, nikamwambia huyu ndo Ali Kiba ndo huyu hapa.
Yeah.
Nikampea kwa Jilava.
Yeah.
Akamwimbia live. Jilava kama alimkataa yule mtoto, mimi nikamwambia Ji, huyu msanii.
Msanii.
Kwa hiyo mimi Kiba ndo nilikuwa nimemkumbatia.
Sure.
Tunakwenda paka kwa Bizman. Unaona bana? Tunarekodi ile nyimbo.
Unaona bana, naipeleka kwa G. G akasema huyu dogo gani? Kama dogo ulikuwa unamkataa ndo huyu.
Ndo huyu kati ya sauti humu.
Ndo huyo hapa, dogo ulikuwa unamkataa ndo huyu. Wewe ulikuwa unamkataa hawezi kuimba lakini ndo huyo hapa. Unaona? Sasa mimi niko naye Bennett, niko naye nyumbani kokote, simwache, lakini nishajua kama huyu kipaji.
Yeah. Anacho, ana kitu huyu.
Anacho. Kwa hiyo sasa haya mambo mengine kwa binadamu wewe fanya wema tu.
Nenda zako.
Nenda zako, lakini mimi sina ubaya, sina ubaya naye wowote.
Usingoje shukrani. Very true.
Alright.
Ndio maana hata mwenyewe akiniona, kaka, haiwezekani aniache hivi, lazima asimame.
Yeah, very true.
Kama mdogo wake.
Kwa sababu safari yake Kiba, unajua baada ya Maria ndo safari ikaanza pale.
Kaka. Yeah.
Watu wengi wakamuona kupitia Maria, akaanza project zake.
Ni kweli. Hata ile pale nyimbo ile Ali Kiba mimi nalia ni
Alia.
Sikuoni mwenzio.
ile nyimbo mtoka kwenye nyimbo yangu mimi. Kwenye albamu yangu mimi ilikuwepo.
Ah.
Mimi nilimshirikisha akafanya kama kipande fulani.
Okay.
Kwa hiyo G akampaidia, bwana ana shida, wewe tengeneza hiyo yote.
Yeah. Tengeneza hiyo yote.
Na mimi kweli sina shida.
Okay.
Okay.
Sina shida. Nyimbo ziko nyingi, sina shida kabisa.
Alright.
Very
Nikurudishe kwenye nyimbo yako ya Mimi na Wewe ambayo umemshirikisha Mr Blue.
Yeah.
Queen Darling ameonekana mule ndani kama video vixen.
Ndio.
Nataka kujua ilikuwaje kwaje mpaka akawa video vixen, na alafu kuna malipo yoyote labda aliyapata baada ya hapo ama ilikuwaje?
Dada yetu Kariakoo tuko naye mtaa mmoja. Nikwambie.
Mtajie jina lake la Kariakoo, anaitwa Mwanaisha nani? Queen Darling ni Mwanaisha.
Tulia basi.
Ndio hilo hilo.
Mwanaisha.
Tuko naye mtaa mmoja. Sasa wakati tunataka tukashoot naye tuko naye, lakini tukakosa mwanamke wa kufanya video.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tukaona sister si upo bwana. Wote wako nalala sababu kuna ujauzito siku kipindi kile. Wote wako nazuga zuga na lala tu kwenye kitanda. Sababu tulifanya ile video Pigwa Hoteli.
Ah, okay.
Kariakoo pale Kisutu Pigwa Hoteli, kipindi kile inatamba Pigwa Hoteli.
Yeah.
Kabisa.
Zamani kweli kweli.
Bana bwana.
Ndio tulifanya pale.
Okay.
Alright.
Yeah.
Okay, nataka kufahamu baada ya toka marehemu Roy amefariki kidogo, Brother Abby na wewe kasi yako ya kimziki kama ikawa imepungua. Ni Roy ndo mtu alikuwa anakupatia sana, msiba wake ulikustress sana, ukaona hamna mtu mwingine anaweza kumpatia ABBY SKILLZ au vipi?
Kiukweli Roy ni producer ambaye anafanya mastering ni kali sana.
Okay.
Lakini mimi ni mwimbaji, hata bendi nafanya. Unaona? Mimi ni mwimbaji. Blue alikuwa ana nani mbili section zake. Ana rap na kuchana. Kwa hiyo Blue mwenyewe labda aliona abadilike afanye kuchana.
Yeah.
Lakini mimi kwenye kuimba bado nimestick vile vile.
Yeah.
Na kwamba kwa Roy kuondoka sawa ni pengo, lakini pia kuna maproducer wanafanya vizuri ambao kama kina Mok wanafanya muziki ya kuimba vizuri kama kina nani hawa, wakina nani huyu Abidadi.
Yeah.
Kama tumetengeneza nyimbo mimi Blue na Ali Kiba Avelina.
Abidadi.
Kwa hiyo ni uimbaji wako jinsi unavyo master na utungo zako na melody zako.
Okay.
Key ambayo ya melody ambayo watu wanataka strong melody ambayo na muziki yetu si ya kuimba na tunalenga sana wasichana, wanawake.
Very true.
Ukipatia kufanya melody nzuri na uimbaji mzuri, basi wanawake wanakuja wataimba tu muziki wako. Fanya muziki mzuri tu, ni muziki wetu ni wa kike huu.
Yeah. Nyimbo zako zilikuwa zinamgusa kama mtu, yani ulikuwa kama unamwimbia mpenzi wako. Tukiangalia ile siku tatu zimepita sijakutia mimachoni, tukaja kwenye Maria unalia Maria nalia umeniacha watoto Maria, umeona?
Sijamtia ni machoni
Ni Maria ni nyimbo ambayo ulimwimbia mpenzi wako kabisa Abi wa kipindi hiko, sio shemeji yangu sasa hivi. Au ulikuwa unaimba tu kufikisha ujumbe, kwa sababu ulikuwa na nyimbo fulani kama za kutendwa tendwa hivi kwenye mapenzi?
sana.
Kiukweli mimi napenda message.
Yeah.
Alafu napenda nyimbo za feeling za huzuni kama wanafanya wasanii wengine wa sasa hivi wanafanya kama wana copy.
Yeah. Yeah.
Unaona? Ndio maana hata ukimsikiliza Ali Kiba alivyokuja alifanya kusikiliza mziki wetu tuseme.
Yeah. Yeah.
Unaona bwana kwamba huyu anaimbaje? Huyu anafanyaje?
Mm.
Kusikiza Maria, kusikiza kama Makmuga, Makmuga ni history.
Yeah.
Unaona bwana, kusikiza nyimbo yake Cinderella ni history. Unafahamu? Kwa hiyo sisi tumefanya vile wao nao kama wamefanya kama mwendelezo. Ule ni mwendelezo.
Mm.
Unaona bwana? Na nyimbo yangu mpya inakuja muda si mrefu.
Mm.
Inaitwa Elena.
Okay.
Kwa hiyo mimi napenda sana nyimbo za mwendelezo.
Okay.
Za story yani.
Mm.
Napenda nyimbo za story zile kwamba yani kama mtu akijanitokea basi itakuwa kimekutokea wewe.
Mm.
Yaani napenda sana kuhadisia.
Yeah. Yeah.
Napenda sana vile.
Mziki wa Bongo Flava kipindi ambacho mnaanza, unajua ngoma zenu zilikuwa hazipotei kama ambavyo unaweza ukaimagine. Hapa tumepiga ngoma kama 10 zote za kwako na zina bang tu kama kawaida.
Yeah.
Nini ambacho umekiona sasa hivi kimeongezeka au kimepungua kwenye mziki wa Bongo Flava?
Shida inakuwa kwamba mtu anaimba kitu kinafanana kile kile mwendelezo wake. Alafu anachokosea atengeneze strong melody, yani ile melody ya kudumu. Anafanya muziki wake melody zake zinafanana. Ukiziplay albamu yake zote zinafanana. Hata beat zinafanana, anapopiga zile ganon zinafanana.
Kwa hiyo sisi tuko tunafanya zile strong melody ambazo za kushiba, melody yako inakuwa kali, haifanani. Ukipiga Maria, mimi na wewe, sijui na nini, ziko tofauti.
Yeah.
Inakuwa inakaa ile sasa.
Mlikuwa mna combination fulani hivi na Mr Blue nzuri sana.
Yeah. Mpaka leo.
Tukiachana na kwenye Maria, kwenye mimi wewe, mimi wewe ni video fulani hivi naikumbuka, ilikuwa ina utundu.
Wewe nitakufa na wewe.
Kula kula makoti, video fulani ilikuwa na makalakala mengi nini.
Amazing wanaita.
Amazing. Kuna future project ambazo utarudi wewe na Baisa kama zamani. Kama mnapiga project zenu. Na mbali na hiyo, huyu Baisa wa sasa hivi unamfurahia kweli au unatamani arudi Baisa kwenye mimi na wewe yule mnaimba?
Anaimba, Blue anaimba vizuri tu. Anaimba vizuri, sema yeye mimi waga namshauri, naambia tutengeneze muziki mmoja.
Yeah.
Mmoja tu kama mimi na yeye. Sasa yeye anakuwa yuko busy, lakini akikaa anaweza kanipiga simu, bwana mtu mzima. Hivyo yani kama anakuwa kama vile kastuka fulani hivi. Naambia haina shida hiyo. Hii melody unaje? Kaambia hiyo melody mbona nzuri hiyo, tuifanyie kazi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kutokana labda ana mambo yake ya kifamilia, lakini ana shida.
Yeah. Yeah.
Lakini nyimbo mimi na yeye zitakuja na hazina shida.
Okay.
Alright.
Hazina shida kabisa.
Okay, turudi kwenye hii point kwamba Abby, ni kwa sababu gani umekaa kimya? Yani hatuja kusikia, hatujapata vile vitu vyako.
Kivile yani tunamsikia sikia kwa kubipu bipu yani.
Yani anakuja alafu anaondoka, anakuja alafu anaondoka. Tuambie kwa nini ulikuwa umekaa kimya? Ulikuwa unafanya nini huko ambako tulikuwa sisi hatukuoni?
Mimi niko chini ya Kiba.
Okay.
Kabla hatujarekodi nyimbo ya Verina ambayo mimi, yeye na Blue. Wakati ule hatujasaini mkataba, lakini niko chini yake, yeye na Ketuga na Abdu Kiba.
Okay. Okay.
Tuko wasanii watatu.
Okay.
Baadaye ndio kaanzishwa hiyo Kings, unaona bana. Sasa wakati Kings ilivyokuja kulikuwa kuna mvutano wa show zangu mimi.
Okay.
Show nimetoa nyimbo sasa ina hit sasa. Avelina ya.
Averina.
Nyimbo ina hit, tunataka show. Hadi akasema tutafuta nyimbo ya pili basi bwana Ebi. Tukatunga nyimbo ya pili, tukashirikiana pale kutunga nyimbo ya pili, akalipa yeye kwa mnota.
Yeah.
Sasa wakati nyimbo isharekodiwa ndio zikaja sasa project za Kings nini na nini, nikaona mambo yameingiliana, unaona? Mambo yameingiliana pale, kuna mambo mengine. Sasa mimi ni mtu mzima na mtoto.
Yeah, sure.
Mimi ni kama mimi sasa nikaona sasa pale Tabata niondoke. Kiba yuko zake Belgium hapo kwenye show.
Yeah.
Ndio akafanya nyimbo yake ile nini ile Mami Fadea alifanya video Belgium.
Yeah.
Watu wakasema bwana mpigie Kiba ajue kama muondoka. Nikabidi nimpigie Kiba, nikaongea naye, akaniambia nisubiri nirudi. Sasa nikaona bana mimi ngoja niondoke tu nyumbani, ndio nikarudi Kariakoo. Kurudi
Yeah.
Kodi Kariakoo.
Kariakoo nikaanza mambo yangu, lakini sasa unajua ukishakuwa chini ya mtu inabidi utulie kutengeneza muziki mzuri sasa. Yaani inahitaji muda kutulia.
Yeah.
Watu sisi ambao tunaimba tutaki kutoa nyimbo haraka haraka.
Yeah.
Nataka utunge nyimbo nzuri, watu wakupokee, waone kama kweli jamaa anajua kuimba, jamaa ana muziki mzuri. Kwa hiyo ndio ikawa imetake sana muda huo. Ndio maana kuna mpaka sasa hivi kimya, lakini na project zangu natengeneza vizuri tu. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Ana, naye ananisupport sana.
Huyo ana ndo yule shemeji ulomuoa au sio?
Ana sijamuoa.
Ni kama manager.
Ataongea tu sikio, atakuja kuongea yeye kama yeye.
Okay, lakini kuna story isemekana ulioa, ni kweli au bado hujafanikiwa?
Bado. Bado.
Lakini pia kuna story kwamba una shemeji yetu yuko Arusha, ustadha moja hivi. Habibti anajua sana dini, hiyo pia imekaaje?
Sio kweli.
Mkane anakusikiliza.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kwa shemeji lakini yupo hapa hapa town.
Mimi mke wangu yuko Dar es Salaam.
Okay.
Yuko Dar es Salaam.
So yule jamaa alikuwa analalamika kipindi hiko umemchukulia simu mwanamke wake Arusha nini sound tu zilikuwa.
Ndio maana nimekuambia vipi ili utengeneze mziki mzuri. Sisi tunaimba mziki wa wanawake.
Yeah.
Ukiimba mziki mzuri wa kuimba, yaani wewe angalia tu ukiwa kwenye stage ukiwa una perform, wanakuja kukutunza pale ni wengi wanawake.
Yeah. Wanawake, yeah.
Wengine wakija na namba za simu. Kwa hiyo nataka uwe umakini. Tengeneza mziki mzuri tu wa kuimba.
Sasa. Okay.
Okay.
Wanakuja wanawake wazuri, lakini unatakiwa utumie akili.
Okay, before surprise yetu, nataka nikuulize swali moja hapa. Wewe ni mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, unajua muziki vizuri sana. Muziki umekamatwa na watoto wa Kariakoo tunaweza tukasema sasa hivi, kwa sababu ukimtaja Diamond, sijui Ali Kiba, ni wale wale wadogo zetu wale, kwa sababu Diamond na Mwanaisha na Queen Darleen ni ndugu, baba mmoja, ni wale wale.
Ndio. Kariakoo. Nyumbani. Kariakoo. Kariakoo, Yeah.
Kwa hiyo watoto wa Kariakoo kama ndo wameukamata muziki.
Tengeneza muziki.
Wewe nikitaka unipe wasanii bora watatu kwako Kwanza nikianza nikuulize 2019 msanii bora wa kiume wa ABBY SKILLZ ni nani? Naanza na msanii bora wa kiume 2019. Huu mwaka tuliokuwa nao kwako ni nani?
Konde Boy.
Konde Boy, Harmonize.
Yeah.
Okay, nikija kwa msanii wa kike
Nandy.
Nandy.
Yeah.
Anayechipukia upcoming wadogo wadogo.
Bado sijakuwa makini sana kusikiliza kiukweli.
Hujakuwa makini kuwafuatilia wakina Mario, wakina J Melody.
Kwa kumbe kwa wanaume.
Kwa wanaume.
Mario yuko vizuri, anatengeneza muziki ambao utakuja kuishi.
Utakuja kuishi.
Utakuja kuishi sababu ana strong melody anazo.
Okay. Kwa wakongwe wenzio, yupi ambaye unatamani na unahisi ana kitu kwenye Bongo Flava ungetamani arudi kwa wasanii mliokuwa mna hit kipindi kile, sio MB Dogg, sio nani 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 nani.
Huyo unitajia huyo Amidu anaitwa MB Dogg.
MB Dogg, yeah.
Nilikuwa siku moja tumekutana kwa Moko nikamwambia akutengenezee kama Latifa, watu wanapenda wasichana, tutengeneze kama Latifa vile. Usiimbe kwa kujikamua, imba taratibu vile vile.
Taratibu vile vile na melody yake.
Alafu utaona kama hautahit. Mwambia akutengeneze kama Latifa Moko.
Au sio?